Yes, bana, kuna story moja ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Jr kuweza kutimkia kwa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans pale ambapo msimu utaweza kumalizika. Kama hujakutana na source ya story hii, basi ngoja nikuoneshe story mahali ilipoanza kuvumia. Kama ni mpenzi wa kufuatilia magazeti na umepitia magazeti ya siku ya leo Jumamosi ya Aprili 17, nafikiri utakutana na gazeti la Champion lenye vichwa vingi vya habari na kichwa kikuu kikionekana kimenuka Yanga, lakini chini yake ndio taarifa hii ikiandikwa Tshabalala kutua Yanga, kisha wakaweka mkato na kuandika kupewa mkataba mnono. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa ambazo zilikuwa zinavuma katika mitandao ya kijamii, lakini pia zimeanzia katika gazeti hili la Champion la siku ya leo. Sofa ndio habari zikaanza hapo, na ukitembea kwenye page za Instagram, baadhi ya mitandao inayoripoti habari za michezo ikawa imeichukua story hii kama ilivyo na kuweza kuipost kwenye mitandao yao hiyo, na mijadala ndiyo ikaibuka hapo na jinsi gani ambavyo swala hili limekaa likaanza kuchukua headlines kwenye baadhi ya media na vichwa vingine vya habari katika siku ya leo Aprili 17. So far tuangalie ukweli wa story hii ama tuangalie sababu za story hii kuweza kuandikwa. Kuna baadhi ya sababu ambazo zinaweza kupelekea story hii kuweza kuandikwa. Kuna nyota wa Simba ambao mikataba yao inaelekea mwishoni kwa sababu walisaini mikataba miaka miwili iliyopita kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Miongoni mwao ni nahodha huyu wa Simba msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo kuelekea mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu, bado negotiation na Simba pengine zinaendelea, lakini haijawekwa wazi kama Simba wana negotiate naye, lakini pia ndio tetesi zinaweza zikawa zimetokea huko kwamba mkataba wake unaelekea mwishoni, basi atakuwa na uhuru wa kuchagua aidha kuendelea kusalia Simba ama kuweza kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Hiyo inawezekana ikawa sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ni kwamba kumekuwa na tetesi za klabu ya soka ya Simba kutaka saini ya nyota wa kimataifa wa Tanzania Nickson Kibabage ambaye anatumika katika klabu ya soka ya Difaa El Jadid kule nchini Morocco. Tangu Kibabage aitwe kwenye timu ya taifa ya Tanzania na kuonesha uwezo mzuri katika mchezo dhidi ya Libya ambapo timu ya taifa iliweza kushinda kwa bao 1-0, kumekuwa na tetesi kwamba huenda Kibabage akaja kuchukua nafasi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Nafasi ya nani baina ya Mohamed Hussein ama Gadiel Michael Kamagi? Kumekuwa na taarifa pia kwamba Gadiel Michael Kamagi pamoja na Ibrahim Ajib Migomba wameomba ruhusa ya kuondoka katika kikosi cha Simba kwa sababu na wenyewe mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Gadiel Michael alichukuliwa kutokea Yanga pamoja na Ajib na wametumika sasa miaka miwili na mikataba yao inaelekea ukingoni, na wameona kutokana na ufinyu wa nafasi waombe ruhusa kuweza kutafuta maisha sehemu nyingine. Kwa hivyo kuondoka kwa Gadiel Michael Kamagi ndio kulikuwa kunatajiwa kwamba nafasi yake itakuja kuchukuliwa na Nickson Kibabage aungane na nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa ajili ya kulisongesha gurudumu la klabu ya soka ya Simba katika michuano ambayo atakuwa anatumika kwenye misimu ambayo inakuja. Kwa hiyo taarifa na tetesi ndizo ziko hivi, na watu wana join dots, wanajaribu kuangalia huku na huku ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea, lakini uhakika wa taarifa hizi ni kwamba hakuna pande yoyote ambayo imeweza kuthibitisha kwamba ni ukweli Mohamed Hussein ataondoka Simba, kwa sababu bado kama ni upande wa mazungumzo, hata kama Yanga wamejaribu kufanya naye mazungumzo, lakini pia hata Simba wanao mlango wa kunegotiate naye kwa sababu yuko kwenye timu yao, mkataba unaisha kwa upande wao, lakini wanayo fursa ya kunegotiate as so far, pia wako naye hivi sasa wakiendelea kufanya naye kazi pamoja. Kwa hiyo sio taarifa ambazo ni rasmi, bali hata hilo gazeti ambalo limeandika kwa mfumo wa tetesi, na tetesi zina tabia mbili, zina uhalisia wa kuweza kutotokea kwa zaidi ya 70% na zile 30 zilizobaki ndizo ambazo zinaweza kutokea. Kwa hiyo unapofuatilia taarifa kama hizi, swala la tetesi linaonekana kuwa pengine linaweza lisitokee, lakini pia linaweza kutokea. Kwa hiyo hatuzi write off hizo taarifa kwamba ni za uongo, na gazeti lililoripoti taarifa hizo la Champion kwamba limetoa taarifa za uongo, la hasha, bali kutokana na dots ambazo nimeweza kukupatia hizo hints ama sababu sababishi ambazo zinaweza kupelekea taarifa hiyo kuweza kutoka na kufanya kuwa ni tetesi. Pale ambapo zitatimia ndio Tutaweza kuja kuthibitisha kwamba taarifa zile ama tetesi zile za Mohamed Hussein kuhamia Yanga basi zilikuwa za kweli, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza hakuna ukweli wowote juu ya tetesi hizo, zinabaki kuwa ni tetesi, zinaweza kutokea ama zisitokee. Naomba uweke hilo kwenye akili yako. Lakini pia watu wengi wanaangalia umuhimu wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwenye kikosi cha Simba, akitumika zaidi ya misimu mitano mpaka hivi sasa tunavyozungumza, akiwa ni miongoni mwa wachezaji waandamizi katika kikosi cha Simba. Unapozungumzia wachezaji waandamizi, ukimwacha Jonas Gerard Mkude, wachezaji ambao wamedumu kikosini kwa zaidi ya misimu mitano, basi atafuatia Mohamed Hussein Zimbwe Junior na pengine watakuja kina Boko ambao wana misimu kama minne hivi katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo ni mmoja wa malejendari wa Simba tunavyozungumza, malejendari hivi sasa ama wachezaji waandamizi kutokana na muda ambao ameweza kutumika. Kwa hiyo taarifa zake na tetesi zake kuondoka kwa Simba hazitakuwa ni taarifa nzuri kwa wanasimba, japo kuna promising talent ambayo inatajwa na huyu ni Nickson Kibabage. Kama nilivyoweza kukueleza hapo awali, uwezo wake katika mchezo dhidi ya Libya umeweza kuwashtusha watu wengi na pengine Simba wakaona ni fursa ya kuweza kumchukua kijana huyu ambaye umri wake ni mdogo na anaweza kuja kuwa ni promising talent katika kikosi cha Simba, kuona jinsi gani ambavyo anaweza kukaa katika kikosi kwa muda mrefu, lakini pia kuweza kutoa kitu kilicho bora katika ule upande wa kushoto ambao anatumika pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo ni maamuzi yapi yatafanyika pale ambapo dirisha la usajili litafunguliwa? Nafikiri tetesi zote hizi zitageuka kuwa ni habari, aidha zife na zisiwe ni habari kabisa, ama ziwe ni habari za ukweli, na tutakuletea hapa kama jinsi ambavyo tumekuwa tukikuletea updates zote zote kwamba taarifa fulani tuliweza kuiripoti kama tetesi na baadaye imekuja kuwa ni taarifa ya kweli, lakini nyingine ziliripotiwa kama tetesi na zikaendelea kusalia kama tetesi. Lakini ukizungumza kwenye nafasi, Mohamed Hussein ameonekana kuwa bora na imara katika shavu lake la kushoto ambalo anatumika sambamba na pacha wake Shomari Kapombe katika shavu la kulia. Wote wameonekana kuwa na faida kubwa sana na uwezo mzuri sana wa kuisaidia Simba kutengeneza nafasi, lakini pia kulinda goli lao wasiweze kuruhusu kutikiswa kwa nyavu zao. Kwa hiyo ndivyo jinsi mambo yalivyo. Naomba na wewe unipe comment yako. Mimi nimezungumza kwenye baadhi ya points ambazo nimeziona kwa upande wangu zimepelekea taarifa hizi na tetesi hizi za hawa Watanzania wawili Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Nickson Kibabage. Lakini pia tumemgusa Gadiel Michael Kamagi. Unahisi ni exchange gani ifanyike kwa nyota hawa katika kikosi cha Simba msimu ujao?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.